Taifa ni nini? Taifa ni watu wanaokaa ndani yake. Kuna maovu ya kimfumo, kuna maovu ya kifamilia, kuna maovu ya kinchi, maovu ya kitaifa. Kuna maovu ambayo hata tufanyeje hatutatoboza mpaka tuyatengeneze. Kuna wakati Mungu alimuona Ibrahim kwamba huyu kwa kazi kubwa iliyoko mbele yake, nikisema nimbarikie hapa, nifanye naye na kazi akiwa kwenye taifa lake na kwenye watu wake, haitawezekana. Ikabidi Mungu amchomoe Ibrahim kwa taifa lake na kwa watu wake ili aweze kufanya kazi na yeye. Ibrahim alikuwa msafi, Ibrahim alikuwa anafaa, lakini kuna wakati Mungu anaona hiki alichonacho huyu ni kitu kikubwa ndani ya hili taifa, hakitawezekana. Ndani ya hii familia hakitawezekana. Ndani ya watu hawa hakitawezekana. Akamwambia Ibrahim, mimi nina kazi kubwa, ila utoke kwa watu wako, toka kwa jamaa yako, toka kwa ndugu zako, ili nifanye. Kwa nini? Kwa sababu kuna maovu ya kimfumo ambayo ukishakuwa ndani yanakupinga katika vitu fulani, yanakupinga. Unajikuta uko ndani ya familia ambayo watu hawakagi kwenye ndoa, wewe uko huko ndani, wewe unaishi huko ndani, uko kwenye ndani ya familia ambayo kuna watu wao wamezuiwa katika vitu fulani, uko kule ndani. Mungu akaona hapa sitakamilisha zoezi langu na Ibrahim, akaamua amnyofoe, amtoe kule. Mwanzo 19 mstari wa 4.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Wakamwita Lutu, wakamwambia
Uwatoe kwetu, tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi.
Pata picha hii. Uasherati na ukahaba umeenea katika mji, katika levu ambayo mtu hana haki na mwili wake tena. Anapata wageni, watu huko nje wanasikia kwamba kuna wageni wako ndani ya nyumba ya Lutu. Watu wanakuja kwa sababu nchi imeharibika, wanataka kuharibu na wageni. Pata picha hii. Kwa sasa yapo zaidi ya wakati ule, yapo zaidi ya wakati, kwa sababu mambo yameenda katika mifumo ambayo huwezi kuiona. Jana usiku nilikuwa naomba, Mungu akazungumza na mimi akaniambia, sasa hivi kuna vitu vinaitwa modern altar, madhabahu zilizonakshiwa, zilizotengenezwa. Utakiona kama kitu kizuri, utakiona kama kitu cha kupendeza. Sasa hivi hutaona madhabahu zinazotisha, yaani lenye lisura ukaona lijiwe au mtu unaoabudiwa. Sababu sasa hivi unaweza ukanunua kapete fulani, kanguo fulani kazuri, kakawa madhabahu. Sasa hivi madhabahu zinageuka kuwa vitu kadha wa kadha. Hatuwezi kushinda tusipokuwa na macho ya kutazama. Kinaweza kachaguliwa kitu kwenye nchi hii kikaa kinapitishwa taifa lote, au kikawa kimewekwa mahali kikatengenezwa katika mfumo ambao ukikiangalia huwezi kuweka doubt ya kitu chochote, lakini ndani ya kile kitu kikiwa kina madhabahu fulani ambao kinakuwa giza na tatizo kwa watu. Mwambie mwenzako Yesu anakwenda kuiponya Tanzania.
Yesu anakwenda kuiponya Tanzania.
Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Akitokea mtu mmoja anasema piteni kwenye njia zote za Yerusalemu, angalieni, tafuteni kwamba kuna mtu ambaye mmoja atakayesimama. Huyo mtu akipatikana, anasema mimi nitaiponya nchi. Naomba tusimame. Tuombee miji yetu, tuombee taifa letu, na tuombee mipaka yetu, tuombee ardhi yetu na kila kilicho ndani, tutengeneze utakaso Ili tusipingwe na kitu chochote kile. Sema Bwana, wewe unatafuta mtu na ninaamini mtu huyo umempata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa sababu hujawahi kushindwa. Mkono wako una nguvu, mamlaka yako sio ya kawaida. Unakwenda kutenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida juu ya taifa hili. La kwenda kuzaliwa kanisa ambalo la kwenda kukuinua wewe na kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna wamama wanaojua kuomboleza, unasikia mzigo juu ya taifa hili. Wanangu, nikiwaambia taifa hili likoje, unaweza ukapata shida. Zimeinuka madhabahu za kuchukua akili za watu na kugeuza fahamu za watu na kuwapinga watu kwa Mungu wa kweli, kuwapa Mungu wa nadharia katika maisha yao. Zimeinuka madhabahu za kubrainwash akili za watu, kuwatoa katika njia sahihi ya kimungu na kuwapeleka katika njia za matakwa ya watu na akili za watu. Tuna taifa ambalo tumekuwa na wanasiasa ambao kila leo wanaenda chini ya bahari kutafuta uwezo wa kutuongoza Watanzania. Tuna taifa ambalo usiku wa manane wanawake wanasagwa, sawasagwi na watu, wanasagwa na mashine, vijana wanaharibiwa maisha yao. Tuna taifa ambalo watu wanachukuliwa misukule kila leo, watu wanahamishwa. Tuna taifa ambalo watu wanagawanywa akili zao. Taifa ambalo watoto wachanga kwenye mahospitali yetu wamekuwa nguvu za wachawi. Tuna taifa ambalo halina hofu na mashaka kwa ajili ya mambo linaloyafanya, ila tukiwa na Yesu tutashinda. Sema amen. Kila mtu kwa nafasi yako, una watoto katika taifa hili, una ndugu katika taifa hili, wewe unaishi ndani ya taifa hili. Muombe Bwana sasa mkono wake ukatende kazi.
Yesu, tunajua Bwana, turehemu, tusamehe.
Yesu, tunaomba ioshe Tanzania. Baba, tunaomba uhurumie Tanzania.
Tunaomba toba mbele zako Bwana, tunashuka mbele zako Yesu, tunaomba turehemu Tanzania Bwana, tunaomba toba mbele zako, tunaomba turehemu Yesu, samehe Tanzania, turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai, tunaomba toba mbele zako Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Tumenyenyekea mbele zako, tumerarua mioyo yetu mbele zako kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya mipaka ya Tanzania. Tunazileta siku ya mita za Tanzania mbele zako. Tunatubu Baba, tunatubu Yesu, maana unamwangalia mtu mmoja anayeweza kusimama mahali palipobomoka.
Yesu Kristo, ukasema unatafuta mtu mmoja mwenye haki atakayesimama mbele zako mahali palipobomoka.
Na sisi asubuhi ya leo tumesimama kwa niaba ya Tanzania. Tunaomba usamehe Tanzania, ioshe Tanzania, irehemu Tanzania, ihurumie Tanzania.
Basi Bwana, tumesimama mbele zako, tunaomba tusamehe Bwana, tuoshe Bwana kwa damu yako, tuoshe Yesu, tusamehe Bwana, tunaomba toba mbele zako Mungu, tusamehe, urehemu Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai.
Tena umesema kwa neno lako, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kutubu, utasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi.
Baba, tumenyenyekea kwako, tunaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Baba, tutakase, Baba, tuhurumie, Baba, tuhurumie, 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 tuhurumie.
Bwana, tutakase Bwana, tukubali Tanzania, tunatubu kwa ajili ya mipaka ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya makabila ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya mipaka ya Tanzania, tunatubu Bwana kwa ajili ya rasilimali za Tanzania, tunatubu Bwana kwa ajili ya rasilimali za Tanzania, tunatubu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, tunatubu Bwana kwa ajili ya anga la Tanzania.
Tunahitaji neema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako. Tutakase, tutakase, tukubali, tukubali, tuwie radhi wa Tanzania, tuwie radhi wa Tanzania,
Yesu tusamehe, Yesu, Yesu, Yesu tusamehe Bwana, turehemu Bwana, rehemu Tanzania, rehemu Tanzania, tusamehe Tanzania Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha.
tuwie radhi wa Tanzania, tuwie radhi wa Tanzania, tuwie radhi wa Tanzania, tuwie radhi wa Tanzania, tuwie radhi, tuwie radhi, tuwie radhi, tuwie radhi, tusamehe, tukubali, tukubali, takasa mipaka yetu, takasa takasa ardhi, takasa ardhi, takasa ardhi, takasa ardhi, tuabudu salama, tumetubu Bwana, turumie Baba, Baba Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie,
Yesu tusamehe, tunatubu mbele zako Bwana, tumeshuka mbele zako ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, tusamehe, turehemu Tanzania, rehemu taifa letu la Tanzania. Baba, tunaomba toba, Baba, tunaomba msamaha, Baba, tunaomba toba. Damu yako Bwana tunaita juu ya taifa la Tanzania, tunatubu Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunatubu kwa ajili ya rasilimali za Tanzania.
Yamkini unaweza usielewe sana ninachokisema, lakini we ni mtu, ni Mtanzania na ni mwanadamu. Unaweza ukawa bado hujapitia athari za matatizo ya kimfumo au kitaifa, lakini najaribu kujiuliza, hivi walioko magereza ambao walihukumiwa kwa sheria zetu za Watanzania wote walistahili kuwa wafungwa? Najaribu kujiuliza hivyo kwamba kuna mtu amepoteza familia yake, amefungwa maisha, amepoteza ndoa na watoto. Hivi wote Kosea, yani zile sheria zetu tulizozitunga kupitia bunge letu, na yule tuliyemkalisha kwenye kiti kama hakimu wetu au jaji wetu wa mahakama, ni kweli kwamba wote walioko kule wanastahili kuwa kule? Na kama si wote, Mungu analionaje taifa? Mungu anatuonaje? Kwa sababu yeye huwa anatafuta mtu wa kuangalia ni wapi palipobomoka kusaidia watu wengine. Mungu anategemea kanisa la Tanzania kusaidia watu wengine. Namba mbili, hivi karibuni nimekutana na watu ambao wanamtumikia shetani pasipo kupenda. Yaani ni maagent wa kuzimu, hawapendi lakini wamelazimishwa kumtumikia shetani. Najiuliza, sisi tutapataje kupona? Najaribu kufikiri ni wangapi ambao hawana wazazi kwa sababu ya chuki za watu fulani. Najaribu kufikiri ni wangapi ambao hawajaenda shule kwa sababu ya uchawi wa taifa hili. Ni wangapi ambao najaribu kufikiri wamefungwa matumbo yao hayazai, wako katika taifa la Tanzania. Na waza mambo mengi. Ni wangapi ambao wamechukuliwa misukule, wamewekwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye nyumba za watu ambao wamechukuliwa na watu wa Tanzania. Nijaribu kufikiri vitu vingi. Ni wangapi, nimejaribu kufikiri kwamba ni wangapi wanaovuta madawa ya kulevya, sio kwa wao kutaka, ila wanafanywa wavute madawa ya kulevya. Mtume Paulo anasema, ole wangu maskini mimi, maana ninalotaka kulifanya silifanyi, nisilotaka nalifanya. Sasa hayo ambao watu wanalazimishwa hao, kama kuna mtu ambaye hawezi kukubaliwa akae kwenye ndoa, kama kuna mtu ambaye, wale watoto wale wanaokaa nje ya baba na mama kwa sababu ya shetani, kanisa nafasi yake ilikuwa ni nini? Najaribu kuangalia mambo kama haya. Siku hizi inasikika kwamba kuna madhabahu za kuzimu ambazo zinajiita ni makanisa ya watu waliokoka. Kama madhabahu hizo zipo, ambapo halaiki ya watu wengi wanakimbia kule, hivi hao ndugu zetu, watoto wetu wakiwekewa mikono wanapewa nini? Na kanisa limefanya nini juu ya hizo madhabahu? Kanisa limesimama wapi? Maandiko yanasema Mungu anaangalia ni nani atakayesimama mahali palipobomoka. Badala ya kuzikosoa tu hizo madhabahu, badala ya kuzisema tu kwamba yule nabii wa uongo, yule anatumiwa kutoka kuzimu, kanisa limesimama wapi? Najaribu kuangalia wakina mama wanavyokimbilia kwenye hizi madhabahu, wanatoka na nini? Bwana akiangalia sisi ambao ametuweka tumefanya nini? Naangalia wale ambao walipaswa kuwa mameneja wanauza vitunguu kule barabarani. Mungu akiangalia hivyo analionaje kanisa letu la Tanzania? Mwite Bwana leo, mwambie Bwana, msihi Yesu aponye taifa hili. Msihi Bwana aponye taifa hili.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena.